Jana tulisoma makala kuhusu Rais Samia Suluhu Hassan kukutana na makamu wa rais wa Marekani Mheshimiwa Kamala Harris katika ikulu ya Marekani. Tulisoma makala na tuliweza kutafsiri kwa Kiswahili. Leo tutafanya zoezi tofauti tukitumia makala hiyo hiyo. Tutazungumza kuhusu makala kwa kutumia maswali haya, maswali niliyoandika hapa. Na kama una maswali mengine tunaweza kuzungumza kuhusu maswali hayo pia, lakini maswali nilionayo hapa labda kwa dakika 40 zilizosalia tutakuwa na maswali kama vile tunamfahamu vipi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? How do we know President Samia Suluhu Hassan? Do you have any information about her? Yeye alikuwa rais lini? When did she become president? Nini kilitokea ili awe rais? What happened that led to her being the president? Na kabla ya hapo alikuwa nani katika serikali ya Tanzania? Who was she in the government of Tanzania before she became president? Na je, chama tawala nchini Tanzania ni kipi? Which is the ruling party or the party that President Samia Suluhu Hassan leads in Tanzania? Taja watu wengine ambao wamewahi kuwa rais nchini Tanzania. Je, makamu wa rais wa Marekani Mheshimiwa Kamala Harris anaweza kujifunza nini kutokana na mkutano huu au kutokana na uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan? What can Vice President Kamala Harris learn from Samia Suluhu Hassan's presidency or leadership? Je, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaweza kujifunza nini kutoka kwake Mheshimiwa Kamala Harris? And the other way around, vice versa. What can President Samia Suluhu Hassan learn from the Vice President Kamala Harris? Na kuna maswali zaidi. Makala inasema nini kuhusu ushirikiano kati ya Marekani na Tanzania? What does the article say about the relationship or cooperation that exists between Tanzania and the United States? Ni nani makamu wa rais wa sasa wa Tanzania? Who is the current vice president of Tanzania? Ni nani balozi wa Tanzania nchini Marekani? Balozi is the word for diplomat. Safi. So who is the current diplomat, the Tanzanian diplomat in the United States? Ni nani balozi wa Marekani nchini Tanzania and vice versa? Who is the current ambassador of the United States to Tanzania? Na unapokuwa Tanzania we, nyinyi baadhi yenu mumeshasafiri na kukaa Tanzania. Unapokaa Tanzania, wewe hupenda kutembelea vivutio gani? Safi. Na je, una mipango yoyote ya kusafiri Tanzania hivi karibuni? Utaenda wapi na kwa nini? Kwa hivyo maswali haya yatatusaidia kuzungumza, kutoa habari kwa kuzungumza ya na kadhalika. Na kama kuna maswali mengine tutaongeza pia katika orodha hii ya maswali. Tuanze. Kwa hivyo swali la kwanza, tunamfahamu vipi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Mtu yeyote anaweza kuzungumza.
Samia Suluhu Hassan ni rais wa Tanzania.
Aha, Samia Suluhu Hassan ni rais wa Tanzania. Crossley amesema. Nini kingine tunajua kumhusu Rais Samia Suluhu Hassan?
Yeye ni rais wa kwanza ambaye mwanamke.
Aha, yep.
Rais wa kwanza wa mwanamke nchini Tanzania, sivyo?
Mhm.
Na je, katika bara la Afrika, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa kwanza mwanamke?
Tena?
Je, katika bara nzima la Afrika, the entire African continent?
Oh, hapana.
Hapana? Mm-hmm. Tunawafahamu marais wengine au watu au wanawake wameshawahi kuwa marais katika nchi za bara la Afrika?
Joyce Banda, Malawi,
Joyce Banda, Malawi.
na Sirleaf, right?
Aha.
Liberia, wasn't it?
Yeah, Liberia, nchi ya Liberia, Afrika Magharibi, sivyo?
Ndio.
Mm-hmm. Nani mwingine?
Mm.
Nafikiri rais wa Central African Republic pia, sivyo?
Mm. Oh, sawa.
Na rais wa sasa wa nchi ya Ethiopia. Nchi ya Ethiopia ina waziri mkuu na ina rais pia, na rais ni mwanamke. Safi. Na okay, hilo ni swali la kwanza. Swali la pili. Yeye alikuwa rais lini na nini kilitokea ili Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Tanzania?
So alikuwa rais,
Aha.
rais wa Samia Suluhu Hassan au Kamala Harris?
Aha. Yeah, oh, Samia Suluhu Hassan, samahani.
Kamala Harris,
Mhm.
makamu wa rais wa Marekani,
Aha.
alikutana na Samia Suluhu.
Tupo kwenye swali la pili, second question, Crossley.
Mm-hmm.
Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa rais lini? When did she become president?
Oh, when did she become?
Aha.
Oh, okay.
Ndio. Aha.
Nafikiri baada ya Rais John Magufuli alifariki
Aha. Ndio.
March mwaka 2021.
Aha, vizuri sana. Baada ya kufa kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wa Tanzania, basi Samia Suluhu Hassan aliyekuwa makamu wa rais alitangazwa kuwa rais, sivyo? Yeah. Nafikiri tumejibu maswali yote mawili. Nini kilitokea ili awe rais? Aha, baada ya kufa kwa rais aliyekuwapo ambaye alikuwa ni Dr. John Pombe Magufuli. Na swali la tatu. Kabla ya hapo Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa nani katika serikali ya Tanzania? Oh, tumejibu swali hilo kwenye swali la pili. Alikuwa makamu wa rais, sivyo? Kwa hivyo tunaweza kujibu swali la nne. Je, chama tawala nchini Tanzania ni kipi? So what is the ruling party in Tanzania?
CCM,
CCM. Na nini ukamilifu wa CCM? Aha, so CCM ni akronimu. Aha, ukamilifu
Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi. Vizuri sana. Na tunajua nini kuhusu Chama cha Mapinduzi? Tunajua nini kuhusu Chama cha Mapinduzi? What do we know about that party?
Ili Ilianza baada ya uhuru wa nchi ya Tanzania
Aha. Ndio.
kwa Julius Nyerere,
Aha. Aha. Baba Taifa wa Tanzania.
Baba Taifa.
Aha, Mwalimu Julius Nyerere. Kweli kabisa kwamba ni chama ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu, Chama cha Mapinduzi ambacho Mwalimu Julius Nyerere alikuwa anakiongoza na baadaye marais waliokuja baadaye kama vile Rais Benjamin Mkapa, Rais Jakaya Kikwete, Rais Ali Hassan Mwinyi, aha, Rais John Pombe Magufuli na sasa Rais Samia Suluhu Hassan, wote aha, ni wapo au wamekuwepo katika Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho hicho tumesema kinaitwa CCM. Okay, vizuri. Na taja watu wengine ambao wamewahi kuwa rais nchini Tanzania. Oh, tumewataja lakini mnaweza kuwataja tena. Mnajua watu ambao wamewahi kuwa rais nchini Tanzania? Tumeanza na Mwalimu Julius Nyerere. Safi?
Okay, so Julius Nyerere,
Aha. Aha.
let's see, Kikwete,
Aha. Jakaya Mrisho Kikwete. Mhm.
Magufuli na Samia, lakini kuna moja,
Aha. Kuna wawili.
moja si wawili zaidi.
Kuna wawili Aha, yeah.
Okay. Kabla ya Kikwete,
Aha. Kabla ya Kikwete kulikuwa wawili.
Mpaka ni Kenya, ndio?
Nani?
Mpaka? Isn't that Kenya's?
Kenyan?
Yeah, Kenya president. Mpaka.
Ndio, ndio, ndio. Yeah, mpaka ni Kenya, ndio.
Okay, sawa. Hivyo baada ya Nyerere,
Aha.
Al Hassan Mwinyi?
Aha. Yeah, karibu sana Peter. Tunazungumza kuhusu marais wa Tanzania.
Oh, and then Benjamin Mkapa.
Safi.
President Mkapa.
Aha. Aha, Benjamin Mkapa. Na mwingine? Aha.
Benjamin Mkapa, halafu Kikwete, Magufuli na Suluhu Hassan.
Aha. Na kabla ya Benjamin Mkapa tumeanza na Mwalimu Julius Nyerere, kisha kuna mwingine kabla Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, sivyo?
Ali Hassan Mwinyi? Yeah.
Na Ali Hassan Mwinyi alikuja hapa Berkeley wakati mmoja. Unakumbuka there's a time former President Ali Hassan Mwinyi actually was invited by UC Berkeley by the Center for African Studies. Kama miaka 4, 5 iliyopita. Na yeye alizungumza kuhusu Tanzania, uongozi wa Tanzania na ushirikiano wa Tanzania na Marekani. Vizuri, vizuri sana. Na pia haya ndiyo maswali yanayoongoza mazungumzo yetu. These are the questions that are guiding our conversation. Na maswali haya ni kwa kutumia makala tuliyosoma jana kuhusu kukutana kwa Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na makamu wa rais wa Marekani, Mheshimiwa Kamala Harris. Na tupo kwenye swali la 6 sasa. Je, makamu wa rais wa Marekani Mheshimiwa Kamala Harris anaweza kujifunza nini kutokana na uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan? And the question is asking, So what can the Vice President Kamala Harris learn from the leadership that is offered by President Samia Suluhu Hassan or Samia Suluhu Hassan's presidency? Kuna chochote anaweza kujifunza labda baada ya kukutana kwao?
Kuna chochote labda anaweza kujifunza? Kwa sababu Samia Suluhu Hassan ni rais, safi? Na Kamala Harris ni makamu wa rais. Kwa hivyo labda siku moja au wakati mmoja Mheshimiwa Kamala Harris atataka kuwa rais wa Marekani, sivyo? Labda. Kwa hivyo anaweza kujifunza sifa gani za uongozi au za urais kutoka kwa rais, kutoka kwake Rais Samia Suluhu Hassan. Anything that you have for that question? Question 6. Tunaweza kurudi kwenye swali la sita baadaye, tukifikiria kidogo, na tunaweza kwenda swali la saba. Na swali la saba, it's the other way round now. Je, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaweza kujifunza nini kutoka kwake Mheshimiwa Kamala Harris? What can Samia Suluhu Hassan learn from the Vice President Kamala Harris? Anaweza kujifunza nini in terms of leadership, in terms of leading a country or the values that she holds? Kumbuka Kamala Harris ni... Oh, someone wanted to say something. Endelea.
Labda kuhusu demokrasia na I don't know, sheria la female
Ni kweli ya demokrasia. Marekani inajulikana ulimwenguni kuongoza shughuli za demokrasia, na Kamala Harris kama makamu wa rais kabisa, yeye anaunga mkono shughuli za demokrasia. Kwa hivyo Samia Suluhu Hassan atajifunza mengi kuhusu demokrasia, sivyo? Yeah, ninafikiri. Na je, tunajua Kamala Harris ni mwanasheria, sivyo? Kamala Harris ni mwanasheria, alikuwa attorney hapa San Francisco.
Mhm.
Yeye ni mwanasheria, lakini Samia Suluhu Hassan ni mwanasheria?
Hapana.
Hapana. Kwa hivyo labda ni kitu anaweza kujifunza pia kutoka kwa Kamala Harris, namna ya kuongoza nchi kwa kutumia sheria, kwa kutumia katiba, sivyo? Katiba, constitution, following the constitution to the letter, the Tanzanian constitution, following the law, labda ni kitu anaweza kujifunza kutoka kwa makamu wa rais Kamala Harris. Safi. Vizuri. Na je, tukirudi kwenye swali la sita, now going back to question 6, the other way round now. Tumekumbuka chochote ambacho Mheshimiwa Kamala Harris anaweza kujifunza kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan? What are some of her qualities, unique qualities that are admired worldwide or by other leaders, by other women leaders or even male leaders? Rais Samia Suluhu Hassan, watu wamesema au watu nchini Tanzania wamesema ni rais mzuri, ana sifa za mama. She has that motherly qualities. Ana sifa za mama, na wakati mwingine wanamuita pia Mama Samia. Ukimsikiliza akizungumza, when you listen to her speaking or her speeches, ana sauti, ana sifa ya unyenyekevu, like being polite. Ana sifa ya kusikiliza. She's very attentive to detail. Yeye Yeye anakaa mtu a very down to earth. Unasemaje, a very down to earth kind of a leader. Ambaye anaheshimu kila mtu, anaheshimu kila Mtanzania, anaheshimu watu wake na kila kitu. Yeah. Sisemi kwamba makamu wa rais hana sifa hizi. I'm not trying to say that Vice President Kamala Harris doesn't have these qualities, lakini ninafikiri kuna kitu anaweza kujifunza pia kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan, sivyo? And now that labda at some point labda atataka kuwa rais, anaweza kujifunza one or two things, siasa za mwanamke kuwa rais wa nchi. Now that Marekani haijawahi kuwa na rais mwanamke. Correct me if I'm wrong. Has the US ever had a female president? Hapana.
Hapana.
Yeah, kwa hivyo labda kama Kamala Harris atataka kuwa rais baadaye, labda anaweza kuangalia mfano wa Rais Samia Suluhu Hassan, mfano wa rais wa zamani wa Malawi, Joyce Banda, mfano wa rais wa sasa wa Ethiopia, na mfano wa rais wa Central African Republic, ili labda kuwa na sifa nzuri kabisa za kuwa rais wa kwanza, mwanamke wa kwanza kuwa rais nchini Marekani. Vizuri. Tuende kwenye ukurasa wa pili, swali la 8. So, makala ilizungumza kuhusu ushirikiano kati ya Marekani na Tanzania. Ilisema nini? Tulisoma makala na tulitafsiri. So ushirikiano, the kind of cooperation, relationship that exists between Tanzania and the United States. Makala ilisema nini?
Ni kuhusu
Aha.
biashara na uwekezaji ya kigeni.
Vizuri. Aha, Peter amesema, ametukumbusha kwamba makala ilisema kuhusu biashara na uwekezaji wa kigeni. Aha, uwekezaji wa kigeni. Vitu vingine ambavyo makala ilitaja? Yeah, vitu hivyo viwili muhimu. Aha, those are the two main things that the article mentioned about. Uwekezaji wa kigeni, kwamba Tanzania inaalika wawekezaji wa kigeni kuja kuwekeza mali yao, aha, to invest in their country. Na yeah, na kwa njia hiyo, je, Tanzania inaweza kuwekeza Marekani vipi? How can Tanzania also invest in the United States? Inawezekana? Can we try making this a two-way traffic? Kwamba Marekani inaweza kuwekeza Tanzania inaweza, Marekani inaweza kualika, invite investors from Tanzania to invest in the United States, while at the same time Tanzania inawaalika wawekezaji kutoka Marekani kuwekeza katika nchi ya Tanzania.
Labda nchi ya Tanzania ananunua vitu vya Marekani.
Aha. Aha. Yeah, kabisa. Yeah, labda Tanzania inanunua vitu vya, umesema vitu gani, Peter?
Oh, sijui. Vitu vya
Vitu vya ulinzi labda, security.
labda.
Labda kama bunduki, bunduki for arms and rifles.
Labda, lakini nilifikiri kuhusu kama gari.
Magari.
Labda, sijui.
Yeah, ni kweli. Yeah, magari. Magari. Lakini pia magari nchini Tanzania yanaendeshwa kwa upande wa kushoto, left driven.
Okay.
Na magari hapa Marekani yanaendeshwa kwa upande wa kulia. Labda wabadilishe?
Inategemea kwa sababu katika Kongo Kuna magari mengi ambao yanaendesha katika
Aha. We're trying to say kulia, yeah, right.
kulia ya barabara, lakini wao walinunua magari ya taxi kutoka India.
Kweli?
Ndio, kwa hivyo wao wanaendesha katika gari or wamu gari.
Wow. Yeah. Wamo kwenye gari upande wa kulia lakini wanaendesha kushoto.
Oh, wanaendesha katika kulia na kulia, kulia katika barabara na kulia katika gari.
Oh, okay. Sijajua.
Yeah.
Sijajua hivyo kuhusu Kongo, jambo jipya ambalo ninajifunza sasa kuhusu. Kwa hivyo magari mengi Kongo wananunua au wanayapata kutoka India.
Yeah.
Oh, okay. Safi. Vizuri sana. Na swali la tisa. Swali la tisa linazungumza au linauliza kuhusu ni nani makamu wa rais wa sasa wa Tanzania? Ni nani makamu wa rais? Tunafahamu jina la makamu wa rais? Makamu wa rais anaitwa nani?
Ah, sijui.
Tunaweza kutafuta,
Mm.
labda tunaweza kumpata hapa. Kwa hivyo Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wa rais kabla ya kuwa rais. Na baada ya yeye kuwa rais sasa makamu wake ni nani? Who is her deputy?
Philip Mpango.
Aha, jina lake ni Philip Mpango. Philip Mpango ndiye makamu wa rais wa Samia Suluhu Hassan. Vizuri. Turudi tena kwenye maswali yetu. Na ni nani balozi wa Tanzania nchini Marekani? Balozi being ambassador. Who is the current ambassador of Tanzania in the United States? Hivi leo ukienda katika ubalozi wa Marekani, ubalozi wa Tanzania katika jiji la Washington DC, utakutana na balozi anayeitwa nani?
Mm.
Ubalozi wa Tanzania.
Yeah, balozi wa Tanzania nchini Marekani anaitwa nani? Na tunaweza kupata habari zake hapa. Aha, ndio huyo. Aha. Balozi wa sasa wa Tanzania jina lake ni LCS Kanza. Kanza. LCS Kanza ndiye balozi wa Tanzania nchini Marekani. Yeye eneo lake la usomi ni uchumi. She is an economist nafikiri, na alipata wadhifa huo baada ya kuteuliwa naye Rais Samia Suluhu Hassan. Labda baadaye tunaweza kutafuta habari zaidi kumhusu LCS Kanza. Nilisoma wasifu wake. I went through her resume or CV na amefanya mambo mengi sana. She seems to be an asset for the Tanzanian country. Kwa hivyo tunaweza kutafuta habari zake baadaye. Na turudi kwenye maswali yetu. Na ni nani? Aha, balozi wa Marekani nchini Tanzania. Who is the US ambassador in Tanzania? Ni nani balozi wa Tanzania, wa Marekani nchini Tanzania?
Mm. Ah, sijui.
Aha. Jina lake hapa. Ah, huyu hapa.
Aha.
Donald Wright?
Yeah. Aha. Balozi Donald J. Wright. Aha. Na yeye aliapishwa kuwa balozi wa Marekani nchini Tanzania tarehe 2 Aprili mwaka wa 2020. Huyo ndiye balozi wa Marekani nchini Tanzania. Na tunaweza kutafuta habari zake baadaye. Yeye ni nani, ana msimamo gani, amefanya mambo gani au anafanya mambo gani nchini Tanzania. Vizuri. Na swali linalofuata, swali la 11 na 12. Wewe unapokuwa Tanzania, ninajua Peter hajasafiri Tanzania, Peter amesafiri DRC, Congo, lakini Rachel na Crossley wamekuwa Tanzania. So unapokuwa Tanzania, wewe hupenda kutembelea vituo au vivutio gani? Vivutio would be attractions. Au labda Peter utakaposafiri Tanzania utapenda kutembelea nini au kutembea wapi? Crossley, unaweza kuzungumza?
Vivutio pamoja na wanyama, bahari,
Aha. Aha.
chakula na kadhalika.
Aha. Ndio. Aha. Kwa hivyo wanyama kwenye mbuga za wanyama, watu pia ni vivutio kwa sababu kuna watu wazuri, watu wapole, watu wenye nidhamu, watu wanaowakaribisha watu nchini Tanzania. Hicho ni kivutio kimoja, vizuri umetaja hilo. Kutembelea sehemu kama vile mlima Kilimanjaro, sivyo? Mlima Kilimanjaro.
Ndio, ndio.
Yeah. Aha. Wakati umekuwa Tanzania, Crossley, umepanda mlima Kilimanjaro?
Sio bado.
Bado hujapanda mlima Kilimanjaro bado. Na wewe Rachel, wakati ulikuwa Tanzania, ulipanda mlima Kilimanjaro?
Hapana.
Bado. Na ukirudi Tanzania, utapanda mlima Kilimanjaro?
Hapana.
Kwa nini? Kwa nini?
Yeah. It's like siku saba?
Ndio.
Like that. Like no.
Yeah, ni kama siku 7, takriban siku 7 kuweza kupanda mlima Kilimanjaro, sivyo?
Ndio.
Na huko juu ninasikia watu wanasema kuna baridi sana huko juu kwenye kilele cha mlima.
Ndio.
Kuna theluji, kuna barafu, kuna mwanafunzi wangu mmoja katika chuo kikuu cha Florida, yeye alisoma Kiswahili kwa sababu alitaka kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Na baada ya kupanda mlima Kilimanjaro alipiga picha akasema, "I'm on top of Africa now." Na mimi nilicheka sana wakati niliona picha zake, lakini zilikuwa nzuri nzuri sana. Na swali la mwisho, mna mipango yoyote ya kusafiri Tanzania hivi karibuni? Do you have any plans of traveling to Tanzania soon?
Mhm. Ndio.
Aha. Utasafiri kwa nini, Rachel?
15.
Tarehe 15?
May.
Oh, tarehe 15 Mei.
May 15th, ndio.
Oh, safi. Na unajua utasafiri sehemu gani Tanzania?
Tena?
Unajua utasafiri sehemu gani? Sehemu gani Tanzania utasafiri? Yeah, which specific place are you traveling to in Tanzania?
I didn't Arusha.
Arusha.
Arusha na Zanzibar tena.
Oh, utaenda Zanzibar tena na Arusha.
Ndio.
Na Arusha utakaa na nani? Au utakaa wapi? Aha, katika hoteli?
I'm having a hard time hearing. It's raining so bad out here.
Oh, samahani. So, Arusha umesema utakaa katika hoteli?
Hapana. Nitakaa marafiki.
Oh, utakaa na marafiki. Vizuri. Na Zanzibar?
Marafiki pia.
Marafiki pia? Oh, wewe ni kama Mtanzania basi Rachel. Unahitaji kupata uraia wa Tanzania. You need to get your second citizenship. Tanzanian citizenship, sivyo?
Yeah, if only they had dual citizenship. Yeah.
Yeah, I guess, do they allow dual citizenship? I'm not sure.
No.
Oh yeah, hawakubali yeah, kuwa raia wa nchi zaidi ya moja. Kwa hivyo kama wewe ni Mtanzania, utakuwa Mtanzania. Ukiamua kuwa Mmarekani, lazima udondoshe au uondoe uraia wako wa Tanzania, sivyo? Lakini nchini Kenya wanaruhusu kuwa raia wa zaidi ya nchi moja. The new constitution in Kenya now allows people to be dual citizens. Ndio.
Really?
Yeah, ndio. Unaweza kuwa raia wa Kenya na unaweza kuwa raia wa Marekani pia.
Hmm.
Ndio, yeah. Katiba mpya ya 2010 constitution, the new constitution, inaruhusu watu kuwa raia wa mataifa au wa nchi mbili.
Mm-hmm.
Yeah, vizuri sana. Na ninakumbuka pia one day, siku moja ulisema wewe ni raia wa Marekani na raia wa Italy pia.
Ndio.
How does that go? Unaweza kuzungumza kidogo kuhusu hilo?
Ndio nina uraia ya
Aha,
Marekani na Italia.
aha,
Na sijui kwa sababu ninatumia passporti ya Marekani, lakini ninaweza kukaa katika Ulaya na kadhalika.
aha. Wow, hongera, hongera sana. Kwa hivyo wewe unasema Kiitalia, Kiitaliano pia?
Siku zungumza.
Huwezi kuzungumza Kiitaliano. Na wewe wakati unaenda Italia, Peter, unasema unazungumza vipi na familia yako huko Italia? Ah, wewe unaposafiri Italia, unazungumza, unatumia lugha gani kusema na familia yako?
Swali ni nini? Ndio. Kwa jumla ninasema
Aha, aha,
katika Kiingereza na watoto na pia Kifaransa na wazazi kwa sababu
aha, aha. Ndio. Yeah.
or wazazi.
Wazazi wako wanaishi Italia?
No, wazazi wa watoto, wazazi wa ndio, lakini ndio kwa sababu uncle ni nini?
Oh, wazazi wa watoto unaozungumza nao. Okay.
Uncle ni nini?
Uncle, unasemaje uncle? Mjomba au ami? Aha.
Mjomba yangu anasema Kifaransa, lakini
Mhm. Mhm. Aha. Hasemi. Mhm.
hasemi Kiingereza
Mhm. Oh, na wewe unasema Kifaransa vizuri sana. Ulisoma Kifaransa katika chuo.
kidogo.
Una bahati. Unasema Kifaransa, unasema Kiingereza. Na wewe ukirudi Italia, mfundishe mjomba wako Kiswahili pia.
Ndio, ninahitaji kujifunza Italia.
Yeah. Aha. Yeah, ni kweli. Vizuri sana. Je, kuna maswali mengine mnayo katika mjadala wa leo? Kuongeza kwenye maswali tuliyokuwa nayo? Any other questions that you guys had kuhusu mjadala wetu?
Hapana.
Hakuna. Okay. Kwa hivyo tumetumia maswali hayo kuzungumza zaidi kuhusu makala hayo.
Ya ziara au kukutana kwa Rais Samia Suluhu Hassan na makamu wa rais wa Marekani, Mheshimiwa Kamala Harris. Kesho tutafanya kitu tofauti. Kesho tutasoma makala ya pili. Makala ya pili.